Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa chama kwa kusimama na kupambana nasi kwa zaidi ya masaa 18 tangu tukio la kutekwa na maafisa wa jeshi la polisi mpaka kupatikanika kwa kiongozi wetu wa Ngome ya Vijana ndugu Abdul Nondo. Viongozi wetu kwa namna walivyoshughulika nasi katika kadhia hii wametupa nguvu kubwa vijana kwamba hakuna litakalotukuta lolote bila msaada wao. Mshikamano wao, ufuatiliaji wao, mwongozo wao na ujasiri wao umekuwa darasa kubwa kwetu. Tunajivunia kuwa vijana wa ACT Wazalendo na tunajivunia kuwa wanachama wa chama chetu. Pamoja na viongozi wetu ambao pia ndio walezi wetu kisiasa, tunachukua fursa hii kumshukuru kwa dhati Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu John Mnyika kwa ushirikiano wake wa kututaarifu kwa haraka kuhusu tukio hili punde tu alipopokea taarifa kutoka kwa msamaria mwema wa stendi ya Magufuli. Na hivyo hivyo kwa upekee mkubwa tunashukuru wananchi waliokuwepo eneo la stendi ya Magufuli kwa kutoa taarifa za awali, na Watanzania kwa ujumla pasipo kujali itikadi za kisiasa tumeshikamana tena kupinga ushamba wa utekaji na tukasimama na kusema kwa pamoja kwa ajili ya haki. Ngome ya Vijana hatuna sababu yoyote mpaka sasa ya kulishukuru jeshi la polisi kutokana na tukio zima lililotokea. Tunasikitishwa sana na jeshi la polisi kwa kuwa tunaiona halichukui suala la watu kutekwa na kupotezwa kwa umakini wa aina yoyote, kiasi tumebaki na maswali mengi kuhusu tukio zima la utekwaji kwa mwenyekiti wetu, ila kikubwa walichokifanya ni kutoa matamko ya jumla jumla. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tuna maswali yafuatayo kwa jeshi la polisi. Mosi, je, wamebaini zile pingu ambazo tunajua haziuzwi kama njugu au karanga barabarani zilizoanguka na kuokotwa na mashuhuda zilikuwa ni za nani? Pili, je, wamechukua hatua gani kuhusiana na taarifa za awali kuhusu Deogratias Minja, mmiliki wa gari lilotumika kumteka mwenyekiti wetu? Tatu, je, wamechukua hatua gani dhidi ya polisi katika kituo cha Gogoni ambako gari lilotumika kumteka mwenyekiti wetu lilikuwa limepaki na kuonekanika na mashuhuda wetu? Lakini nne, je, wamebaini mapolisi waliohusika kumteka, kumpiga na kumtelekeza mwenyekiti wetu katika ufukwe wa Coco Beach? Na tano, tunamtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura atupe taarifa zenye tija na umakini. Tunataka majibu yanayoeleweka na sio kutupa soga na sio kutupa soga na kuleta mzaha katika maisha yetu. Somo kubwa tunalopata kutokana na kadhia hii ya mwenyekiti wetu ni mshikamano. Tumeona mshikamano wa Watanzania wote bila kujali itikadi zao. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tungependa mshikamano huo uonyeshwe dhidi ya matukio mengine yote ya utekaji. Aidha, tunataka majibu kamili kuhusu hatima ya vijana na wapambanaji wenzetu kina Deusdedith Soka, Adinani Hussein, Dionis Kipanya, Mlei, Mbise na wengineo. Tunataka watu wote waliotekwa na jeshi la polisi warudishwe salama na haya matukio yanayoendelea ya uvunjifu wa haki za binadamu yakome mara moja.